Hi guys, so juzi ilikuwa ni Mother's Day and I woke up so emotional, nikashangaa woi, mimi sasa nitapost mamangu aje, and you know wale wenye hawanaga mama wanaweza elewa. So I have these my friends, there is this one of them anaitwa Nanis. I called her nikamwambia nipeleke sokoni, let's go and make flowers zenye tutapea wamama, because I had planned with them tutafanya charity on the streets, like we'll just give mothers flowers juu kuna wamama wajai receive flowers. So when we went there tuka order the flowers, and when I gave her, hakuwa anajua anatengeneza na yake pia ilikuwa hapo. That was so emotional. Hey, yo, she was happy by the way. So we proceeded, kamwambia twende tuone the other one called Princess. Kasema twende tu kwake because she was so mad at us. Tuliagree tuna meet saa ngapi? Saa 5. Saa hii ni 5, imagine guys. Hata angalia video, it's very dark. Amejama hata hakuwa na pick simu zetu, so tukaingia. Alipika chakula imepoa, ananiona kwa zile za inugu hii. So she was there mad at me and taran get the flowers. Hakuwa na option nyingine mazee, because I got her flowers and I bought some cake for us. Kasema we'll cut the cake on this special day, ya Mother's Day, just for us to be happy. Amesahau hata nilikuwa nimechelewa na nimemkosea. Sasa amefurahi, and I found her, she was live. Yeah, and this is us, just hugging each other, feeling good, celebrating our 3-month friendship. Imagine 3 months, guys. In fact, these two ladies, they have just been close to me. Yani hata kukue aje, Nannies and Princess will always be there for me, and I'm so grateful to have them in my life, by the way. Si hata doa manini. So after that, tulikuwa tumepanga tuta package sukari tukupelekea mama zetu. Yeah, so sisi ndio hawa tukapack sukari bla bla bla, tukipiga mshene, Princess ako live, sisi wengine mshene tu za hapa na pale. Yeah guys, si rahisi mazee. So after that, hiyo keki nilinunua, we popped our champagne, cut the cake, happy Mother's Day to us. Yeah, tukakunywa, tukakula kakeki ketu. Tuliamua tujicelebrate kwanza ndio tufanye nini, ndio kesho tuamkie job ya kwenda huko. So that is me and Princess. Hi baby, I love you so much. May you live long. You are a perfect mother. Yeah, you've been there for your kids and may God bless you. That is Nani is now analisha Princess keki. Kesho yake bismillah, sisi ndio hao sokoni huko. We went to Mukuru kwa Njenga where my life started. Huko ndo nilianzia maisha. So all these mothers, they know me. I decided to give them flowers on this special day, na kadera na sukari, because nikienda huko kila saa wakiniona tu, Mwajuma dera, Mwajuma utuleteangako dera jamani, hata sisi tunavaangako dera. So nilisema on this day I will just give them. See, wananijua ndio maana wana smile hivi, wanashangaa huyu mama mboga aliendaga wapi? Yo, this God akikuchagua ni hivyo. Guys, I was here. I used to, unaona hizo nini zinauzwa hapo, I used to sell these shits. Hizo niliuzanga pa mashuka za kitanda, nikaacha, nikaanza kuuza smoky. I tried life, like nikauzia mtu nyanya, and they were so happy to see me, by the way. Most of them, they know me and they were so happy to see me. So huyu alikuwa na katoto and we have to give her 2 deras because ya mtoto pia ya kubebea mtoto huyo mtoto mdogo na yake pia ya kuvaa. Yeah, so wamama walifurahi and hiyo ilinifurahisha sana because ningekaa kwa nyumba on Mother's Day watching videos za wamama wamepost mama zao, ninge feel so emotional. I decided to go out and keep my mind busy because yeah, the videos were everywhere. Happy Mother's Day, happy Mother's Day. Mamangu, mamangu, mamangu. That's so emotional. That's so sad. Yeah, so nikaenda kwa hii salon, nilikuwa nasukanga hapa lines. This woman sometimes angenisuka lines za 100, Ananiambia utalipa, unalipa 2020 mpaka umalize. So nikampata kawaida ako pale anasuka watu wake, and when I gave her flowers hakujua, hakuwa amenijua kwanza. Nikitoka ndo sasa sijui nani hata alimwambia tu, unajua huyo ni Mwajuma. So she came out again and she's like, "Ah, Mwajuma, that's you Mwajuma, oh my God." Ananivuta ndani sasa, hata ndio amenijua. She's like, "Where did you go? Nakuona tu TikTok." That makes me happy, at the same time emotional, nasikia kulia lakini nameza machozi. I'm so grateful, guys, just to have people close to me wenye wanaweza come in nikitaka usaidizi kama hii. Ona sasa, everyone now is there, hakuna tena kuwaendea. They came now. We are giving out flowers, we are giving out whatever we had, the deras, and they were so happy and they were celebrating. I wish mnaweza sikia hizo sauti ziko huko za ilelelele. They are dancing, they are blessing me, they are just happy for me. Wako zile za aki, huyu mtoto amekuwa hapa juzi, and look at God. And mazee, mi nilisikia tu poa, not that I'm trying to show off, but nilisikia poa.